Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, inavyoonekana ni kwamba viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa, nazungumzia Rift Valley, wameanza kugawanyika, na ambapo sasa siku ya leo yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ametamaushwa vikali na serikali ya eneo la Bonde la Ufa, hasa viongozi na wakazi wa eneo la Bonde la Ufa kuhusiana na kelele ambazo waliweza kupiga wakati ambapo Rais William Ruto aliweza kufanya ziara katika eneo hilo. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba wakazi wa eneo la Bonde la Ufa hasa kaunti ya Bomet na pia Kericho wamekosa nidhamu, na ambapo wanasema kwamba wanamwaibisha Rais William Ruto wakati ambapo wanafanya ziara katika eneo hilo. Au inajiri wakati ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Rais William Ruto anafaa achunge kwamba sasa watu wake wenyewe wameanza kumkataa, ambapo sasa si mara ya kwanza tumeweza kushuhudia Rais William Ruto akizuru maeneo ya Mlima Kenya na pia eneo la Rift Valley na akiweza kukataliwa, na ambapo tumeweza kushuhudia kwamba alipozuru eneo la Bomet na pia kaunti ya Kericho tuliona kwamba wale ambao ni wakazi wa maeneo hayo waliweza kuwapigia kelele Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Je, unafikiria kwamba hii ni ishara kwamba sasa Wakenya wamechanuka na wanajua kwamba labda ahadi ambazo Rais William Ruto alitoa ameshindwa kuweza kutekeleza? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, kelele za wakazi wa Bomet na pia Kericho ni ishara kwamba sasa huenda Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?